Tuzungumzie kongamano ambalo linatarajiwa kuandaliwa katika siku mbili tatu zijazo kuanzia tarehe 15 hadi tarehe 17 kuhusiana na makazi na nyumba. Kitu gani kimepelekea kuwepo kwa kongamano kama hili hasa wakati huu?
Asante sana Bwana Nimrod. Vile umesema tuko na kongamano inaitwa Kara Business Expo and Conference ambayo itaangalia mambo za makazi, affordable housing, which is part of the government agenda, the Big Four agenda. Na ile kitu ambayo imefanya tukakuwa na hii kongamano ni ya kwamba tunataka kupatia watu ile jukwaa ama platform ambao wanaweza jadiliana hii mambo ya affordable housing na waone ni vipi wanaweza faidika, na pia wale ambao wanahusisha na hii mambo ya affordable housing kama serikali na private sector pia waeleze wananchi ni vipi wanaweza jihusisha na hii maneno na wanaweza kuwa part of the process, kwa sababu tunaongea mambo ya affordable housing. Serikali imeweka mikakati, lakini wananchi wa kawaida ambao wanafaa wa benefit kwa hii process hawajapata ile opportunity ya kuelewa ni nini ambayo inamaanisha, ni vipi wanaweza jihusisha na ni namna gani ambao watafaidika katika hii process ya affordable housing. So tunaleta serikali, wale washikadau wengine kama private sector, hata civil society, ili wakuje wakae pamoja, wajadiliane na wa understand ni vipi kila mmoja wao ataplay ile part yake. Pia tutakuwa na exhibition ambao wale watu ambao wako katika hii sector construction watapata nafasi ya kuonyesha ile kazi ambao wanafanya kueneza mambo ya affordable housing na kupromote affordable housing. So watakuwa na stall yao, watakuwa na opportunity ya kuengage wale participants ambao watakuja na kudemonstrate zile technology wanatumia ama ile mikakati wameweka katika ile mpangilio kuhakikisha kwamba mambo ya affordable housing ya serikali imepata enough support na pia watu wameelewa ni namna gani watakuwa involved na ni vipi watafaidika.
Naam. Bila shaka kama ulivyosema ni moja ya nguzo nne za serikali kwa sasa hivi kuweza kuwapa wananchi makazi ya bei nafuu na kadhalika. Lakini pengine tueleze katika kongamano hili, katika maonyesho haya, kitu gani ambacho mtu atazamie zaidi mbali na kukutana na wadau tofauti, na ni ushauri gani ama mwongozo gani kwa mtu ambaye pengine ni wa kawaida tu, haswa mnapolenga mtu ambaye ananunua nyumba kwa bei nafuu, ni mtu ambaye pengine mapato yake si mengi, mapato yake ni ya chini. Kitu gani anastahili kuangazia wakati anapotafuta nyumba, hususan mnapozungumzia nyumba za bei nafuu
Kwanza lazima watu wapate ile nafasi ya kuelewa serikali wakisema affordable housing wanamaanisha nini, kwa sababu watu wameongea affordable housing, social housing, lakini ile definition ambayo inamaanisha na serikali bado haijakuwa waziwazi kwa watu wengi. Kwa sasa serikali wanasema affordable housing itakuwa ya watu ambao wana earn between 15,000 na 100,000 katika mambo ya salary. Na pia kutakuwa na social housing wale ambao wako na mapato ya 0 to 15,000 shillings. So na wale ambao wako katika hizi brackets bado hawana ile information ni nini inafaa wafanye ili wakuwe part of hii mambo ya affordable housing. So kwanza kabisa itakuwa ni information dissemination
ambao unaweza kupata kwa kongamano hili?
Watapata kwa hiyo kongamano, kwa sababu kutakuwa na watu wa serikali hapo na private sector na wengine. So watapata ile opportunity ya kuuliza maswali ili wapate kujua inamaanisha nini, ni vipi watahusisha na ni nini wanafaa wafanye between now na hiyo time ambayo watapeana hizo affordable housing ili wakuwe part of that particular process. Na hiyo ni muhimu sana kwa sababu ile tunasema kwamba tumejaribu hii mambo ya housing hapo awali na serikali imejaribu kuweka mkakati, lakini mara mingi unapata kuna wale wanakuja na ile naita ukora, wale ambao wako na pesa wanaenda wananunua hizo manyumba alafu sasa wanakaa kama ma landlords. So wale ambao wanafaa wa benefit hawapati hiyo ku benefit.
Hawapati moja kwa moja.
So this time round tunataka tupate ile chance ya mwananchi wa kawaida ajue hii inamaanisha nini na ni vipi watakuwa pia waangalifu wasipotozwe na wale ambao wanafanya ukora. So information itakuwa muhimu sana. Ya pili pia utakuwa na ile opportunity ya kuangalia wale ambao wako kwa hiyo sekta ya affordable housing kama private sector na kuangalia zile technology ambao wanaweka in place ama zile process wanaweka in place ili wapeane hizo affordable housing. Kwa hivyo kando ya na hii mpango ya serikali, hata wewe kama mtu binafsi unaweza kuwa na ile chance ya kuengage out wa private sector na pia ufikirie, ukuwe na ile mawazo ya kutengeza ile kikao chako mwenyewe, your own housing, ukiungana na hao watu wa private sector. So kutakuwa na display ya hiyo technology, display ya mechanism of putting in place affordable housing na labda badala ya kungoja serikali, wewe pia unaweza anza ile mpangilio yako ya kukuwa na affordable housing.
Naam.
Nafikiri Bwana Ochieng, ni rahisi sana kwa mtu yoyote kuzungumzia nyumba ama makazi kwa bei nafuu kama tunavyosema, lakini ikija kuzingatiwa watu wa mapato ya chini huwa ni matatizo makubwa ikiwa mtu atategemea kupata fursa ama mazingira ya kujenga yeye kibinafsi. Kama ulivyosema, lengo ni kuwalenga wale ambao mapato yao pengine yako shilingi 15,000 kwenda chini au shilingi 15,000 kukaribia 30 na kadhalika. Ukiangalia mali ghafi ama rasilimali zinazotumika katika ujenzi, ukiangalia ramani za kuchora nyumba na kadhalika, ukiangalia hata kipande cha ardhi chenyewe, huwa ndio mambo ambayo yanapelekea gharama ya ujenzi kuwa kubwa zaidi. Sasa hapa nchini Kenya kitu gani kifanyike? Tunajua kwamba serikali imeondoa ushuru katika baadhi ya bidhaa ambazo zinatumika katika ujenzi na kadhalika, lakini hali bado ni ngumu kwa wengi kupata makazi ambayo ni ya bei nafuu.
Vile unavyosema, serikali imejaribu kuweka zile mikakati ya kupunguza hii gharama ya bidhaa za ujenzi. Wametoa ushuru, wanaangalia ni vipi wanaweza pata ile land ambayo itatumika kujenga hizi affordable housing. Lakini ili kujibu swali yako, inafaa tuangalie hii mambo ya housing na economic empowerment in totality. Namaanisha kwamba hata tukiongea mambo ya affordable housing, pia tuangalie ni vipi tutapatia wananchi wa kawaida enough economic power wakuwe na ile uwezo ya ku afford vitu kama hizo mahousing. Na hii inamaanisha tuangalie mapato ya wananchi wa kawaida, tuangalie mambo za bidhaa zingine, ndio mtu akuwe na ile what we could call excess income ambao anaweza invest kwa mambo ya affordable housing. Kwa sababu saa hizi ukiangalia mtu anapata mapato ya 15,000 for instance, priority yake si mambo ya nyumba. Priority yake ni kuangalia kwamba amekula, watoto ameenda shule, amelipa nyumba. Kwa hivyo mambo ya housing haikui priority. Na tukiweza kuweka kwamba mapato ni ile ambayo inawezesha mtu apeane hizi basic services na pia akuwe na ile kidogo ya kuinvest kwa mambo ya affordable housing, hiyo itasaidia sana, na serikali haitakuwa na ile gharama ya au ndio apeane mambo ya affordable housing peke yao. Mwananchi wa kawaida pia atakuwa na ile uwezo ya kujenga nyumba peke yake. So lazima tu link mambo ya affordable housing na mambo ya cost of living ili tuweze kuona kwamba tukipeana affordable housing kama serikali, pia tuangalie mapato ya mwananchi wa kawaida, tuweke ile enabling economic environment ili mtu aweze kujifaidi mwenyewe ama aweze kupata ile mapato ambayo itamwezesha kuangalia mambo zingine kama kuinvest kwa mambo za nyumba.
Naam. Wapo wale ambao wamejitwika jukumu haswa katika mitaa ya mabanda, jukumu la kuweza kujenga nyumba ambazo ni za bei nafuu kibinafsi, ambao ni watu pengine ana kipande cha ardhi pengine robo eka ama nusu eka au chini zaidi, na utakuta kwamba wamejihusisha katika ujenzi, lakini ujenzi wao si ujenzi ambao unastahili, maana wanatumia vifaa ambavyo havistahili, vifaa ambavyo havidumu. Mara nyingi tumeweza kushuhudia nyumba zikiporomoka kabla hata kukamilishwa. Ni ipi mikakati ambayo itakuwepo hasa ukiangalia kongamano hili na siku zijazo ambapo serikali inatazamia kuanza mikakati ya kutoa nyumba za bei nafuu, kwamba tuweze kuondoa hawa ambao ni wajenzi wa nyumba hafifu, nyumba ambazo haziwezi kumudu maisha ya watu wanapoingia ndani, maanake utakuta nyingine zinaharibika, zinakuwa na nyufa. Je, hili ni kongamano la kuweza kusawazisha masuala kama hayo?
Kwa kweli ukiangalia kongamano takuwa na wale tunasema kwa serikali ambao wako involved na mambo ya construction. Wajua ukifanya mambo ya construction kuna county government ambao lazima peana approval, kuna watu wa NEMA, kuna watu wa National Construction Authority. Hao watu wote wako na role katika hii process ya construction na wako na maswali ya kujibu, haswa ukiangalia mambo za quality of housing. So one, tutakuwa na conference ambayo itakuwa inaongelea mambo za process of construction and quality of housing. Na tutakuwa na wale watu ambao watajibu maswali ni namna gani wanaweza weka mikakati ambayo itahakikisha kwamba watu hawajengi zile mjengo ambao itaathiri maisha ya watu. Lakini ya muhimu sana sana ni ya kwamba hii mambo ambayo nasema quality housing ni juu ya mambo ya tunaweza sema mambo ya corruption ama watu wana fail ku implement various regulations. So tutaangalia ni vipi, for example, Nairobi County Government wanaweza kuhakikisha katika ile process ya approval wamefanya ile ambayo sheria inasema, kwa sababu mara mingi unapata sheria inasema hivi, lakini katika process ya approval mtu anafanya the opposite. So tutaangalia kwamba ni vipi tunaweza hakikisha kwamba mwananchi wa kawaida ako part of that process, sana sana wale tunaita resident association, ili wakuwe na ile say katika process ya approval. National Construction Authority pia kuna jukumu yao katika kisheria. So tutaangalia ni vipi NCA wanaweza kufanya kazi na wananchi ili wananchi pia waelewe Wakiona building fulani wajue hii building iko na kasoro fulani na wapate ile na opportunity ya kureport vitu kama hizo. So hii discussion ita involve watu wote mpaka watu wa NEMA ili waweze kueleza serikali ni nini wanafanya kuhakikisha kwamba hii process ya approval iko na ile right integrity na inatii sheria, na pia inahakikisha kwamba wamefanya urahisi watu kupata hiyo approval, kwa sababu mara mingi unapata lazima uende kwa different departments serikali ili upate hiyo approval. So inawezekana, for instance, tuweke one roof, one stop approval process. Nikiingia kwa hiyo ofisi najua by the time nitoke nimepata approval yangu, si lazima niende kwengine. So hizi ni mambo ambayo tutaongelea na tutapata kujua kwamba kuna vile tunaweza saidiana serikali na wananchi wa kawaida kuhakikisha kwamba tunaangalia the process na integrity ya hiyo process.
Naam. Kwa ujumla tu, sijui kama utakubaliana nami kwamba utashi wa nyumba ama makazi ndio kitu kilichopelekea bei ya nyumba kuwa juu zaidi kiholela, ama wenye kujenga kufanya gharama ya ujenzi kuwa juu kiholela. Nikupe mfano kwamba utakuta katika ardhi nyingine ambazo hata pengine ziko kando na jiji hili la Nairobi, mbali na sehemu za kufanyia biashara, mahali ambapo pengine ungepata ekari ya ardhi ikiuzwa kwa shilingi milioni 10 ama milioni 5, utakuta kwa sasa hivi inauzwa milioni 20, milioni 50, milioni 40. Yote inatokana na kwamba mimi na wewe na fulani mwingine tunakimbilia makazi haya, hatujali gharama yake kwamba kiwango fulani kinastahili kuwa cha ardhi fulani, kwa hivyo ujenzi wake pia unastahili kuwa wa chini zaidi. Je, unahisi kwamba wakati umefika kwa serikali kutoa mwongozo, japo ni mali ya kibinafsi kwa watu ambao wanauza, lakini itoe mwongozo kwamba ardhi fulani iliyoko sehemu fulani kiwango chake cha kuuzwa kiwe kuanzia bei hii mpaka bei fulani, ili kupunguza na kuondoa ile tamaa ambayo wajenzi wanao na wauzaji, na kuwaondoa bugdhi wale ambao ni wanaotaka kununua lakini hawajui kwamba huyu anayewauzia anawapora mali yao,
Ni ukweli kwamba ile sehemu kubwa sana ya kujenga nyumba ni mambo ya ardhi, haswa kwa mji kama Nairobi ambao bei ya ardhi imeenda juu kabisa na watu wengi hawawezi kuwa afford hiyo mambo ya price. Mara mingi wanasemanga ni ile mambo ya demand and supply forces, lakini pia inafika wakati ambao serikali pia inasema hii mambo imeenda katika ile kiwango ambayo haikistahili na itaumiza wananchi.
ambacho hakistahili.
So serikali ingilie, waanze kuangalia ni vipi wanaweza weka proper regulations ili kuhakikisha kwamba hatukuwi na ile mambo ya high escalation ya land prices ambao itaathiri hata wananchi wa kawaida ama investors. So nakubaliana na wewe ya kwamba pale tumefika saa hizi sasa mambo za Nairobi na hizo mji zingine, serikali inafaa ikuwe na ile mwongozo ama ipeane leadership ambayo itahakikisha kwamba bei ya ardhi haijawachiliwa wale ambao wanasema speculators ambao wanaweka bei kuwe juu na wanaweza kuwa na specific program, yeah.
Ikiwa itaendelea hivyo, je, unahisi kwamba itafika wakati ambapo wanunuzi watakuwa hawawezi tena kugharamia? Kwa mfano, ukute nyumba mtaa wa Runda, mtaa fulani, nyumba inauzwa shilingi milioni 200. Kwa mfano, kuwe na mnunuzi mmoja atainunua, lakini baada ya hapo huyu mnunuzi awe na matatizo fulani, wale ambao wangepania kuinunua washindwe, waseme kwamba hatuna pesa tena za kununua. Huoni kwamba huyu aliyenunua kwa shilingi milioni 200 atalazimika kuiuza kwa bei ya chini pia? Na hivyo kwa hivyo kwa sasa pia anatakiwa kulindwa ili asiwe na tamaa ya kununua kitu kwa kiwango cha juu, akifahamu kwamba wakati fulani itakuja kwamba ile bei itamshinda kuiuza, na hivyo basi auze kwa bei ya chini zaidi
Hata saizi vile unasema inafanyika, unapata kuna sehemu mingi sana ambao watu wamejenga manyumba, maflats na kwa gharama kubwa, lakini hazina tenants kwa sababu bei ya nyumba imeenda juu sana na watu hawawezi afford.
kwa gharama kubwa.
So unapata inabidi sasa ateremshe bei ndio aweze kupata wale tenants ambao wanafaa waingie hapo. Na vile umesema kwa wale ambao wananunua hizi manyumba, mtu anaweza nunua nyumba kwa 200 million for instance, alafu akose kupata ile mnunuzi vile unasema. So hii yote ndio nasema inafaa ikuwe katika regulation ili tusikuwe na ile scenario ambao a few investors watapoteza, na pia kuna wale ambao watatumia opportunity kupora wananchi. Na pia kama tunaongea mambo za housing as a country, unajua housing si kazi ya serikali peke yake, kuna wale private sector na kuna wale ambao wanataka kuinvest hata from other countries, international investors. Wakikuja wanataka kuinvest alafu wapate mambo ya bei ya ardhi iko juu hivyo, kuna challenges kama hizo, hawata invest huku, na pia tutakuwa tunafukuza hao investors wengine. So in short tunasema kwamba We need proper regulation ya the construction sector na housing sector ili tukuwe na ile guideline ambayo itasema what can we do about the price of land na nini tunaweza fanya katika mambo ya nyumba na ni vipi tunaweza protect wale a few investors ambao tuko nao ama wananchi wa kawaida ili wasikuwe katika ile hali hawawezi ku afford nyumba ama wanaporwa na wale a few whatever.
Naam, pengine kwa kumalizia malizia tu pengine tujadili swala hili ambapo nyumba tu kwa kuiangalia tu kwa mtazamo wake huwa inapendeza, ina marembo yake na kadhalika, lakini bila rasilimali ama vitu vingine muhimu haina maana yoyote. Kwa mfano ukosefu wa maji, ukosefu wa mabomba ya maji taka, ukosefu wa stima, hata barabara pia. Na katika jiji hili la Nairobi utakuta kwamba rasilimali kama hizi mara nyingi zinakosekana. Utakuta kwamba kuna mitaa ambayo hakuna maji, kuna sehemu ambapo barabara hazitengezwi vizuri, na utakuta wajenzi wanapuuza moja kwa moja. Kwa mfano, mtu anastahili kuandamana pamoja na serikali ya kaunti kuhakikisha kwamba kuna mabomba ya maji taka, kuna mabomba ya maji na kadhalika. Je, unahisi kwamba wakati umefika kwa mjenzi wa kibinafsi awe anashurutishwa na kulazimishwa kwamba pasipokuwa na vitu kama hivi basi usiwe na nafasi ya kujenga, na pia vile vile serikali ya kaunti ihakikishe kwamba wakati tunapoanza kujenga nyumba hizi za bei nafuu kwamba huduma hizi pia hazitakosekana kwa mwananchi, hata ikiwa hali yake ya kiuchumi ya kimapato ni ya chini?
Ajua mara mingi nikiongea na serikali nimesema kwamba hata tukiongea mambo ya affordable housing, tusiongee mambo ya affordable housing kama ni nyumba tu ya four walls. Tuangalie affordable housing pia na mambo za huduma za kawaida, mambo za sewage vile umesema, mambo za environmental management and all that, ili ukiingia kwa ile nyumba uko na hizi huduma zote, isikuwe ni uko kwa nyumba lakini huwezi pata certain services. Na ukiangalia vile sheria inasema mambo za construction and approval, actually inatakana ya kwamba kabla ujenge nyumba, uweke nyumba, kuna hizi services, na kabla upewe ile tunaonyesha occupation certificate, yule mtu wa county government ambaye anapeana certificate amehakikisha kwamba hizi huduma zote zina exist. Lakini mara mingi unapata nyumba imejengwa lakini kuna zile huduma zingine hazipatikani, na hiyo ni failure ya enforcement of the law. So the law iko hapo, ile tunataka ni enforcement ambayo kuhakikisha kwamba ile kila nyumba ambayo inajengwa before ikuwe occupied ime meet all the provided standards kwa zile tunasema kwa code of building ambayo ina exist, kuna ile regulations za Physical Planning Act na kadhaa, na ile ambayo tunaangalia kwamba wale office ambao wako na hii jukumu ya kuenforce hizi masheria mara mingi wanaangalia ile pande wengine, wanaachilia wengine wajenge bila hizi huduma. So kujibu swali yako ni ya kwamba nakubaliana na wewe ya kwamba lazima tukue na hizo huduma zote, lakini sheria already inasema lazima zikue, so to enforce sheria na tuhakikisha kwamba ziko hapo.
Swali langu la mwisho kabisa, na najua nakimbizwa na mwelekezi wangu, na ni swala ambalo bila pesa itakuwa ni vigumu sana kujenga, hasa kwa watu ambao pengine wangetaka kujenga nyumba zao za kibinafsi lakini za bei nafuu. Ushauri huwa ni upi mara nyingi? Maanake unakuta wengine wanakwenda wanakimbilia mikopo, alafu baadaye wanakwama kulipa, inabidi ile nyumba ama makazi ama ardhi inanyakuliwa na wale waliomtolea fedha. Kwa mtazamo wako, watu wa mapato ya chini kama ulivyozungumza, kiwango cha shilingi 15,000 kwa mwezi, 30,000, je, wana nafasi ya kuchukua mikopo ya ujenzi ama unaona kwako watakuwa wanajikwaza kwa kujitwika jukumu hili?
Mara mingi mambo ya kuchukua mkopo inategemea vile we mwenyewe pia umeandaa saving plan yako. Kama unaweza weka maybe saving kidogo, ama unaweza chukua hiyo mkopo alafu uweze kulipa, itasaidia. Lakini katika mambo ya affordable housing, najua ya kwamba serikali inajaribu kupeana ile tunasema mortgage financing, ambao wale hata wako na mpato ya chini wataweza kuchukua ile mortgage katika ile bei ya nafuu na waweze ku invest kwa affordable housing. So inawezekana wale wako na mpato ya chini wajenge nyumba, wapate ile access to financing ambayo itawezesha wajenge nyumba, lakini ile nataka kurudia ni ile serikali pia inafaa iwawezeshe kwa ku invest in acceptable economic environment ambao itapatia ile mapato ama ile excess money ambayo unaweza weka katika investment. So inategemea vile uchumi iko, inategemea vile mpango ya mtu binafsi, na pia hii mambo ya affordable housing, hiyo mortgage financing itasaidia sana watu kama hao.